Kwanza napenda kuzungumzia project yangu ambayo nilianza kuitoa ambayo inaitwa Machale, ambayo nimefanya, inaitwa Sijui, ambayo nimefanya mimi mwenyewe. Mapokezi ya Sijui ni makubwa sana. Kila mtu anatuma SMS na kupiga simu anasema, mzee, litani yako imekuwa ya ajabu sana. Ni ngumu sana kwa wasanii wakubwa ambao wakikaa kimya muda mrefu alafu rudi tena katika game, lakini wewe umeweza. Hilo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru mashabiki kwa kuweza kunipa support katika muziki wangu. Pia nazungumzia project ya pili ambayo inaitwa Machale. Wimbo unaitwa Machale ambao nimefanya na Ndela pamoja na Magic. Ni wimbo ambao unafanya vizuri taratibu na ni wimbo mkubwa sana. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikisha kumaliza video ya Machale, na siku si nyingi video itaanza kutembea na itakuwepo YouTube na katika mitandao mingine na itakuwepo katika TV zote Tanzania na blog zote. Mimi ninavyokaa kimya simaanishi kwamba sifanyi muziki. Ninapokaa kimya basi huwa naangalia kitu gani niweze kukifanya ili ninapokuja kukitoa watu wakifurahie. Na vile vile ndani yake pia huwa napata na shughuli nyingi sana za kusafiri mikoani. Utakuta nakaa mkoa miezi mitatu au nakaa mkoa miezi miwili. Kwa hiyo katika miezi ile siwezi kuachia ngoma, kwa sababu ngoma unavotoa lazima uweze kuifuatilia kwenye radio tofauti na TV tofauti. Ndio kitu ambacho kinaniwia ugumu mimi kuweza kutoa nyimbo kwa haraka na kuwa kimya kwa muda mrefu. Lakini ukimya huo ulisababishwa na hizo kazi, nilikuwa ni kazi za kijamii. Kwa hiyo nilikuwa na kila sababu ya kwenda kufanya kazi za kijamii kwa sababu naipenda jamii yangu na napenda kuelimisha jamii, lakini nilikuwa naelimisha jamii kupitia mambo ya malaria. Zama zimebadilika, sio kila homa ni malaria. Kwa hiyo lakini sasa hivi zile issue tena kwangu hazipo. Sasa hivi nimerudi tena katika game, kwa hiyo sitokaa kimya tena. Yeah.
Kuna kasumba ambayo ipo kwenye muziki wa Bongo Flava kwamba inadaiwa kwamba kuna baadhi ya wasanii wanapewa sana airtime kuliko wasanii wengine. Hiyo wewe pia imekukuta?
Inategemea na wakati. Kama ulikuwa wakati wako pia umepigwa sana kwenye radio na TV, basi na wao pia walikuwa ambao hawajatoka nao watasema ulikuwa unagewa airtime, lakini inaendana na wakati. Lakini legendary atabaki kuwa legendary. Kwa hiyo msizungumzie sana airtime kwamba fulani anapendelewa, hapana. Watanzania wanapenda kitu kizuri, kwa sababu hata anaipiga muziki redioni au kwenye TV yeye mwenyewe anapenda kitu kizuri. Kitu kizuri kinapomfurahisha basi lazima akipige. Mtu kama anapata wimbo wako anaupenda, anakuwa nao kwenye gari yake, anaweka kwenye flash, anausikiliza kuanzia akitoka ofisini mpaka nyumbani. Ina maana ana passion na ile kitu ambacho wewe umekifanya. Kwa hiyo ina maana hii inategemea promotion na kitu kizuri. Umeelewa? Kuna promo na kitu kizuri. Kwa hiyo lazima tufanye vitu vizuri ili tuweze kupata airtime. Hawezi kupiga nyimbo mbaya wewe umeimba nje ya beat au umeimba nje ya key. Kiukweli hata kama mimi DJ siwezi kupiga au presenter siwezi kuzungumzia huo wimbo. Wakongwe bado tupo na tunaendelea kufanya vizuri na muziki wetu sisi haufi. Nikizungumzia muziki haufi kwa sababu leo hii mimi nikienda kufanya show sehemu yoyote, ninavyoimba nyimbo zangu, watu huwa kuna jambo nakuwa nawakumbusha kipindi kile ambacho mimi nyimbo zangu nimeweza kuzitoa 2009, 2010, 2011 mpaka na 13 na kuja kuchukua tuzo ya Kili Awards Kilimanjaro 2013, wimbo bora wa Zukulumba ni wewe. Kwa hiyo ninapokuwa katika kijiji chochote ninavyoimba zile nyimbo wanakumbuka kitu fulani. Kwa hiyo mziki wa Kongo hauwezi kufa na utaendelea kuishi kama nyimbo za mababu zetu zinavyokuwa zinaishi mpaka leo.
Baada ya kutoka THT sasa hivi uko wapi?
Mimi sikutoka THT, ila kuna watu walitaka kufanya kazi na mimi, tukaingia mkataba miezi 6. Miezi 6 imeisha, bado nipo nyumbani naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ni zao la THT na ni tunda la THT. Kwanza kwa sababu mimi nilikuwa na rap, nilikuwa siimbi. Kwa hiyo THT ina mchango mkubwa katika juu ya uimbaji wangu mpaka leo hii. Yeah.